Mpaka tukaambiwa tukaambiwa atamchukua Nyako.
Twende kazi. Alafu did he tell you guys? Go ahead.
Tukaambiwa atamchukua Nyako ampeleke deportation, asipochunga atamchukua Nyako ampeleke deportation. Acha nikwambie, hii round 3 Nyako alikuwa atoke Nairobi aende Dubai, Nyako hapo ndo angeingia ndani. Nyako angerudi Dubai hapo sasa ndo angeshikwa ni Mungu. Ilikuwa sasa kifungo yake ingekuwa ni hapo.
So plan ilikuwa namna gani?
Plan ilikuwa Nyako aingizwe ndani. Hiyo ndio ilikuwa ni plan. Wakumbuka vile tulitoa hizi siri, Peter Kioi akaanza kutetea, akaanza kuturuka, sijui nini evidence nini. Sisi si wajinga Rafmuli. Wacha nikwambie pale tulipambazwa. Sisi ni binadamu, hata kama ni wewe. Mtu akikwambia pesa huku ujue unalipwa 20K, mtu akikwambia pesa sio pia utachanganyikiwa. Sisi ni wasichana na mnajua weakness ya wasichana. Obvious tulichanganyikiwa. Hata kama kuna wengine walienda kinyume, lakini tulikuja tukasema hapana, sisi ni timu Nyako, tumemjua Ruso true Nyako, tunafaa tushikane. Hapo ndo akajua kweli sisi ni moto. Alafu unajua kwa nini hizi vitu zikatokea?
Peter Kioi hakujua atarambwa. Peter Kioi hakujua atarambwa.
Hakujua Kwanza wacha nikwambie kwa hiyo group, wacha nikwambie kwa hiyo group vile ilikuwa, tulimwambia tumuadi Peter Kioi akakataa, akasema mimi hata sijui kama Peter Kioi iko kwa hii group.
Hakujua.
Hiyo kitu ya kwanza. Kitu ya pili tukamwambia Nyako anajua kama kuna hii group, akasema Nyako anajua iko kwa hii group.
Tukwame hapo, kidogo. Tukwame hapo kwa Peter Kioi kwanza. Peter Kioi nyinyi mliambiwa kwamba anaenda Dubai kufanya nini? Na ama mlikuwa mnajua ataenda Dubai?
Aliambiwa, tuliambiwa mimi Peter Kioi nimemtuma kule manake nataka arekodi Nyako.
Peter Kioi tuko kule kurekodi.
Ngoja kidogo, Daisy, wacha tumwekewe atueleze kidogo tu hapo juu.
Eh, Alisema
Ngoja. Haya. Davin, chukulia microphone moja kwa moja hapo kwa Peter Kioi, alafu Daisy
Tulimuuliza akasema Peter Kioi nilipomtuma kule ni kwa sababu unajua huyu mama nataka arekodi Nyako. Hata hizo pesa nilisema apewe kwa kamera, manake najua ataenda kumwambia watu kule kwamba mimi sijampa hela wakati mimi nimempa pesa. Sasa Peter Kioi nilimtuma kule ili aweze kurekodi, nilimtuma pale ili aweze kufanya kazi ya kurekodi, manake Peter Kioi ni mzuri sana kwenye kurekodi. Sasa
Ehe, go ahead guys.
Peter Kioi alituma kule. Peter Kioi hiyo ndo ilikuwa mission yake ile kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua Nyako alikuwa hataki, anadhani Nyako atakuja kudanganya watu wa social media kwamba hajapewa pesa wakati amepewa pesa. Sasa unaona ni mtu mwenye hakuwa hata anaamini. Na hii idea ya kwamba asiende asikutane na Nyako Dubai alipewa na nani? Na yule mwanamke mwingine mrefu, mimi sitaki kumtaja. Alikuwa anasemaje? Mimi niliambiwa, nilimuuliza kwamba Lady Opio kama anaweza kubali niende nikamuone Nyako.
Yupi huyo?
Ni maoni yake, aliniambia nisimuone, na mimi pia nikasema siwezi kumuona, manake huyu mwanamke anaweza kufanya mambo mengine, kisha mimi sitaki kumuoa yeye, sitaki mahusiano yoyote. Mimi nimemsaidia tu, nimemuona kwenye TikTok nikasema nimsaidie. Yule ni mama mkubwa, mimi sina haja, mimi napenda ndogo ndogo. Mke wangu mdogo yuko na miaka 21, mbona nikazunguke zunguke na wanawake wazima? Huyo ni mwanamke mkubwa, huyo ni mama mkubwa. Mama anakula kwenye screen, anashuta shuta. Sasa we niambie vizuri, Rafmuli, huyo ni mtu mwenye alikuwa anapenda Nyako ama alikuwa anataka downfall ya Nyako? Kwa sababu kama alikuwa anapenda Nyako, mbona aongeze vitu zenye alikuwa anaongea kwa group?
Achana na hapo.
Nyako ile siku alikuwa kwa nini?
Ngoja acha niongeze.
Wacha nimalizie alafu useme. Nyako ile siku alikuwa kwa inaitwaje hii ofisi za hawa ni ma MCA ama ni nini?
So alikuwa anasema president wenu anashuta shuta.
Unajua huyo mbaba Unajua yule mtu alikuja kuandika nini kwa group? Alikuja kuandika ati MCA watu wa njaa. Ati MCA watu wa njaa au tu ni watu wa njaa. Yaani kudharau venye presida ameenda hapo hivyo kwa nini?
Masaki.
Kwa hiyo ilikuwanga siku gani yenye walikuwa hapo hivi kwa ma MCA kina Paps kina nani? Hiyo siku yenye walikuwa kwa parliament. Imagine alikuja kutype hivyo kwa group.
What? Akakwambiaje? How did he put it? Aliiweka namna gani?
Aliweka sasa MCA watu wa njaa, watu wanalipwa 50,000.
Sasa 50,000 ni pesa. So meaning hakuna Kenya watasaidia Nyako, yeye tu ndo kimbilio, mkombozi wa Nyako. Wewe tulikuabudu, wewe mbaba, tulikuabudu, lakini unajua nini? Tumeomba Mungu msamaha na laana zako zikufate. Eti King of Kings anataka kuitwa mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme ni mmoja na ni Mungu. Na hizo 20,000 zenye ulinipea ni pesa ya baba yangu. Baba yangu ni Mungu, ni yeye alikupea. So unikome na nyota yangu. Huyu msee aligiftingi Kalausi akaiba nyota ya Kalausi. Nyinyi mnaonanga Kalausi huku TikTok?
Kalausi ni upi?
Mnaonanga Kalausi